Ukitaka comedian lazima umcheke Shafii.
Uliona nini kwao?
Ndalo ni mchawi sana, usimuone. Dogo ni mchawi yule.
Na Richi Msafi.
Achana mshamba huyo. Nanga mia kunipatia hela yoyote, hata mia. Mimi nilikuwa nalipwa hela nyingi kuliko wachekeshaji wengine. Cheka tu.
Statement kama hiyo ina ukweli kiasi gani?
Status za watu hadi zinanilenga mimi. Angalia mwenzi kaonekana huyo. Masuala ya uchawi wa kwanza Mr Black.
Mr. Black ni mchawi sana.
Ni mchawi sana huyo dogo. Mimi nilikuwa nakaa paka siku 4 bila kula chakula.
Ni Batani, ni kila siku ya Ijumaa saa 12 kamili jioni hapa Crown TV na Edson Mabele. Crown TV. Hii ni Batani na Edson Mabele.
Blaza, amka mwanangu. Chap chap nikachukua tu nikapiga zangu mswaki chap nikachukua vile vitu pap. Tukazunguka nyuma ya nyumba. Bwana ni shoot clip karibia 50. Nikaposti mbili mbili. Blaza. Kila nikiposti clip ilikuwa ni mwiba. Kila nitakachoposti.
Kitu kinaondoka.
Yaani mpaka inafika jioni nimepost karibia clip 10, zote zina views. Hapo na followers wanaenda 20,000 mzee. Ki TikTok changu cha moto, yani clip zimeshaingia, zimeshaenda viral noma noma. Mwanya akanipigia simu. Akasema sasa huyo ambaye nimekutana naye TikTok ndio wewe sasa. Hakikisha hiyo content nakupa followers hata 50,000. Hakikisha. Nikamwambia bro, haya no, usinitafute usifanye chochote. Yaani pambana huko huko msituni uliko. Nikamwambia baridi. Mimi nilishuti. Nilikuwa na shuti asubuhi, mchana, jioni, usiku.
Shuti kinoma yani.
Sehemu nilikuwa nakaa kumbuka ilikuwa ni jumba ambalo halina watu. Kwa muda wote nilikuwa nashinda peke yangu. Ndio maana mimi nimejifunza kuishi peke yangu, ndio maana kuna muda hata ukiangalia huku nilikuwa maskani mwenyewe. Sipendagi sana mambo ya ushikaji kwa sababu mimi sio mpenzi wa kutoka. Sipendi kwenda club, sipendi, mimi napenda kwenda mall kuangalia labda movie nini. Yaani sio mpenzi wa kutoka usiku kwenda kwenye mabirthday, sio madudu. Yaani itokee labda ni mwanangu ndo naenda for respect, ila issue za usiku mimi sio vitu vyangu.
Okay.
Kwa muda mwingi nilikuwa nimeshinda, nashinda naandika. Naandika leo na shoot hivi. Nilikuwa na shoot mpaka. Yaani nilikuwa na shoot, nilikuwa na clip mpaka 300, 400, clip ziko ndani. Yaani na package ya kutosha. Na kila siku na shoot. Niliposti sana, clip zilienda viral vibaya. Nikampigia mama simu. Kumbuka mimi nilikuwa bado siku 3 niondoke. Ile Ijumaa mosi usiku nikampigia simu mama. Nikamwambia mama yangu nakuomba, naomba uniache, nipe wiki nitarudi. Shafii, nikamwambia mama, nipe wiki tu mama yangu. Nipe wiki. Mimi nitakupa majibu mama. Kuna kitu. Haya, na Mungu akubariki. Nikatuliza simu ya mama nikasema sasa acha tushuti.
Walichape kazi.
Nilishuti mzee. Sasa ilipokuja kwenye kuchana daftari ndio tena nika change. Sababu nimeshuti kama wiki hivi. Sasa kuna siku kwenye kuongea ndio si katokeaje bwana nikachana daftari.
Kwa bahati mbaya.
Hiyo clip sasa ndio ikaenda. Mwanya akanipigia simu akasema da, hiyo clip uliochana daftari nimecheka sana. Uko wapi? Nikamwambia niko nani, njoo Sinza. Mwanya naye alikuwa kuna jamaa yake amemwambia toka huko uliko ni mbali, njoo Sinza. Kwa akana kaa kwa mshikaji wetu mmoja anaitwa Tony Trees Sinza pale. Kwa Mwanya akana poa Sinza. Mimi nikaenda mpaka pale mzee. Tukashuti sama clip na Mwanya hivi. Kumbuka Mwanya alikuwa tayari ana jina. Kwa Mwanya kana post Insta nini tuna post tuna force. Kwa Mwanya akaanza kunikaribisha Insta taratibu. Tulishuti clip na Mwanya nyingi karibia sijui 30 sijui ngapi. Kwa hiyo tukatengeneza kemi. Yaani mimi na Mwanya ilibaki tuwe kama Oka Martin na Kapozi. Ilibaki kidogo sana. Tungekuwa na ile kapo ya wawili wawili.
Ya wawili, okay.
Sababu tulishuti. Yaani utakapomuona Mwanya nipo mimi. Tulishuti sana.
Okay. Okay.
Hata hivyo tunashoot naenda nyumbani. Issue ikaja nini brother? Tumeshoot ndio. Tuna survive vipi? Umeshoot content zimeenda. Unaishije sasa msanii ili uweze kusurvive?
Mitonyo sasa.
Yes. Tena hicho kikaa kipengele kingine. Nikamwomba Mungu content zinaenda lakini hata simu Mungu akupostia hizi content ni mangamngam. Nibariki baba. Ukiwa na shida yoyote brother, we muombe Mungu. Usidili na watu. Mungu akasema hicho dogo janja tunaondoka. Napigiwa simu na mdada mmoja alikuwa anaitwa Patra Tabata. Mambo vipi? Safi mzima. Kajitambulisha, mimi naitwa Patra, naongea na Shafii Mr. Maswala.
Mdogo wangu nafurahi sana content zako unazozifanya.
Mm.
Nataka uje unifanyie tangazo kwangu dukani Tabata.
Du,
Lakini mimi ni Mtanzania mwenzako, usinifanyie bei kubwa. Mimi nilikuwa na 300,000 tu. Nikasema
mbona nyingi hiyo?
300,000 unaniomba? Nikasema ni wapi?
Tabata.
Tabata sawa. Nikasema huyu ndio Mungu sasa.
Kama upepo.
Asubuhi. Sasa kumbuka ndo natoka sasa kule, yani kirasmi rasmi, yani natoka sasa ndo naenda ni kama kwenye mitikasi yangu. Mimi nimepanda daladala. Watu wanapiga picha na mimi mpaka walioshikilia bomba. Mtu ananiambia kaka samahani, anapiga picha. Nikakumbuka kumbe hichi kitu tunachokifanya watu wanaona bwana.
Mm.
Nimefika kule blaza, hata mavazi niliokuwa nimevaa yalikuwa ni mavazi ya kawaida. Wale wafanyakazi wa pale tu wamependeza kuliko mimi. Lakini Mungu alivyo ajabu, wale washikaji hata hawakuangalia muonekano wangu, wao wananiangalia, wewe ndo msanii, issue ya mavazi utajua wewe. Sisi tunadili na wewe. Walifurahi na kwambia, wakawa wanajisnap, ndo nakutana na watu, naona kumbe watu wananipenda mzee. Nililia machozi. Lakini yule sister akaniona tu kwamba huyu dogo kama ana changamoto.
Mm.
Akaniambia afu tena na ofisi yangu nyingine iko Kinyerezi, tutaenda kushoot. Akatoa hela 500,000 akanikabidhi. Akaniambia hivi, nenda alafu kesho.
Msosi bana.
Okay.
Cactus hapa Lounge and Restaurant.
Yeah. Okay. Hii ni ya nani na nani na nani? Mbona hii kama
Hii kwa umma hii?
Okay.
Okay.
Thank you.
Mm. Ambao iko wapi nakuja? Okay, sawa.
Okay.
Sawa.
Thank you.
Cactus hapa bwana. Unapata lunch kama hivyo, dinner, lakini pia misosi yote ambayo jinsi ambavyo unaoda wewe ndo jinsi ambavyo wanakutengenezea.
Okay.
Unapata mziki mzuri, kuna mgahawa lakini pia kwa maana restaurant, lakini pia kuna lounge. Inabidi uwe nakuja hapo mzee.
Hapa bwana, alafu huwezi amini mimi Goba nakaa hapo tu mbele.
Okay.
Kwa wazi si mbele hapa kidogo.
Mm.
Kwa nilikuwa sijui, yani sasa kama nimejua hivi inamaanisha nitakuwa na
Okay. Sipoona vitu hivi. Okay.
Okay.
Oh, Kasidina. Asante sana bro. Okay.
Hii ni Batani na Edson Mabele.
Hii inaitwa Batani, mimi naitwa kaka mkubwa Jaba Kiongozi, niite Didagi, Edi Cherehani, Edi Maziwa, Edi kila kitu. Leo kwenye Batani niko na Shafii, tunapiga story nyingi. Lakini kipande ambacho tupo Cactus Lounge and Restaurant. Like vipi msosi?
Mbona maana nimekwambia juzi nilikuwa Goba alafu nikataka kwenda sehemu nikakosa sehemu.
Mm. Okay. Mm.
Kumbe kuna sehemu hapa.
Mm.
Yaani ndo naona sasa hivi mpaka nguvu ya kula chakula inaniishia.
Noma sana eh? Come enjoy, ndio. Ndio maana nikakwambiaje hapa panaitwa Batani, tutakula bata lakini pia tutapiga story.
No. Yes.
Kwa mtu ambaye anajitafuta unamshauri nini? Sababu step zote sasa hivi unazijua. Ukiwa na push content, nini afanye ili content zake ziende kwa comedian kama wewe?
Unajua nazungumzia comedian wadogo ambao wanajitafuta.
Mm.
Sio swala la kuwaficha tena, sababu unapokuwa unawaficha
Mm. Mm.
wanakuwa wanahisi hichi kitu ni rahisi.
Mm.
Unapofanya kazi, kupata nafasi zile kazi huwa ni vigumu sana. Lakini kazi zako zikipata nafasi, wewe kuonekana na kunufaika na zile kazi ni rahisi kinyama.
Mm.
Ukiwa comedian mdogo unajitafuta, huwa wanaamini kwamba ninapomtafuta mchekeshaji fulani ambaye ameenda, nikifanya naye kazi na mimi nitajulikana au nitaonekana kupitia yeye, jambo ambalo si kweli.
Mm. Okay. Mm.
Kuna msemo mmoja nishawahi kuambiwa na Joe Master, wewe jitafute, ukijipata utatupata.
Mm. Mm.
Yaani sasa hivi unavyohangaika kunitafuta mimi ufanye na mimi content kwa sababu Shaffih ni mkubwa, mimi comedian ni mdogo, nikifanya naye nitaonekana, utakuwa ni kama unanisumbua tu.
Mm. Mm.
Ifike stage nione content zako, nione kazi zako ambazo hizo kazi zako mimi jamii nafikiri utaonekana.
Mm.
Kufanya na wewe kazi inakuwa ni rahisi.
Okay.
Mfano mimi sasa hivi naweza nikamapproach mtu yoyote nikafanya naye kazi.
Sure.
Mtu yoyote ambaye nilikuwa nikiishi Nikimuota, nikimuwaza, nikitamani kufanya kila kitu. Watu wengi mbona ambao nimetamani kufanya nao kazi, nimeshafanya nao kazi.
Mm.
Na bado kuna wengine nimefanya nao. Mimi ndo nimeleta scenario kwenye industry yote ya wachekeshaji kushoot na wasanii wa music na kazi zikapendwa.
Okay. Yeah, sure.
Walikuwa wafanyi hiyo.
Kabisa.
Na mimi niseme ndo comedian ambaye nafanya collab na wasanii labda wa muziki wengi kuliko comedian mwingine yoyote. Kwa hiyo comedian ambaye anajitafuta, njia ni rahisi tu. Wewe jitafute, ukijipata utatupata sisi tulipo. Kuna hatua tatu za kufika ili uweze kufika sisi tulipo. Kwanza kabisa, kufanya kazi zako ziwe bora. Mbili, kufanya kazi zako zijulikane na watu, zitambulike na zisambae.
Mm.
Alafu tatu, ndio uweze kufika sisi tulipo, ambayo sio kazi rahisi.
Okay.
Inabidi nikikutana na wewe niwe na kujua, ili tunapofanya collab na wewe isiegemee. Maana ya collab ni kwamba tunabadilishana mashabiki, lakini tunabadilishana ladha. Mimi ninapofanya kazi na Mkojani, na msupport Mkojani, Mkojani anayesupports mimi. Mimi napata uaminifu kupitia yeye, lakini yeye pia anapata watu wapya kupitia mimi.
Mm. Mm. Mm.
Faza Mkojani bwana ameshoot na Shafia, imekuwa noma sana. So unajua mambo ya Mkojani ya kwake.
Sure. Sure.
Lakini mimi pia nakutana na watu wake. Ah, huyu dogo noma sana. Unajua amefanya kazi na watu wengi, ameshafanya na Mkojani, ameshafanya na nani na nani.
Mm.
Kashashoot na watu fulani. Tumemuona kwenye ngoma ya Alikiba, unamchukulia mdogo huyo. Umeona? Mimi nakumbuka mara ya kwanza siku tunaenda kushuti nyimbo ya Alikiba, Alikiba ananiambia Shafi, uwa mwanangu.
Mm.
Wewe unafikiri mimi nijisikiaje mtoto kutoka mkoani?
Noma sana. Noma sana.
Alikiba sijawahi kuongea naye, sijawahi kuwasiliana naye, ananiambia Shafi, uwa mwanangu. Alikiba ananijua kwa ukaribu. Juzi tumemposti labda Diamond, Diamond kaja kucomment pale. Oh, Shafi noma. Ni vitu tulikuwa tukiishi kuviota.
Tunapiga nazo story.
Mzee, lakini leo hii inatokea live. Ndio maana naona jamani ni maajabu, ni Mungu tu. Kwa hiyo tupambane, hizo zote ni juhudi. Kwa sababu wale hawawezi tu au wasanii waliokuja kucomment hivyo, huwezi ukaenda tu sokoni ukakutana nao.
Okay.
Ni wasanii wakubwa ambao kwenye industry hii wana historia kubwa.
Mm. Sure.
Kwa hiyo vitu kama vile ni vitu ambavyo sisi vinatuhamasisha kwamba oya, ukipambana mambo yanajipa, vitu vinaonekana mzee wangu.
Sure. Sure. Mwaka huu Nanga alifanikiwa kupata tuzo na kwenye moja ya speech zake alikushukuru sana wewe kwa kumrudisha kwenye game. Uliona nini kwa Nanga? Na kwenye tuzo hizo hizo, lakini wewe kubahatika kupata hizo tuzo, ulijisikiaje pia?
Kuhusu Nanga,
Mm.
huwa sipendagi sana nizungumzie kuhusu Nanga kwa sababu tumeshazungumzia sana.
Yeah, sure.
Tumezungumzia sana na kuna namna nakuwa naona kama
Kama unajiproud.
kama najiproud, yani nakuwa sijisikii vizuri, lakini Nanga mimi ni kijana wangu.
Okay.
Umeona? Nanga ananizidi umri lakini ni kijana wangu.
Ni kijana wako.
Nanga amefanya vizuri zamani lakini muda ulipita ule.
Eh,
Kwa hiyo kwenye kizazi hiki hakuwa anajua kwamba ni sehemu gani apite afanye, sababu Nanga anapenda sana Nanga kushuti filamu.
mm. Okay.
Nanga mimi nimemkuta kwenye issue za filamu. Mimi nimemuona before sijafika Dar.
Mm.
Nilikuwa shabiki yake. Namtazama kama watu wengine wanavyomtazama leo.
Sure.
Kwa nampenda toka zamani. Kwa nilivyo punch mimi nikapata nafasi.
Mm.
Baadaye nikawaza kuna mtu nilikuwa namuangalia namuwaza fulani, nikamtafuta, nikamcheki mwanangu mmoja anaitwa Kishopo, kama una namba za Nanga, kwa sababu Kishopo ni mtu wa zamani.
Mm. Mm.
Kanambia yeye, kanipa, alikuwa anaitwa Victaza, sio Nanga, alikuwa anaitwa Victaza hadi Insta yake.
Mm.
Mimi nimebadilisha Insta ya Nanga kwa kuchukua simu yake kama hii nikabadilisha jina. Wewe sio Victor bwana, wewe unatakiwa uitwe Nanga. Nabadilisha hivi. Yeye yuko hapa, mimi niko nabadilisha hivi. Hadi DP namwambia weka DP hii. Nilikuwa natoka Tegeta namfuata Nanga kwa kurequest ni kama 23,000 24,000. Kwa hiyo nilikuwa natumia almost 60,000 70,000 nenda na kurudi.
Kumfuata nani?
Bado hatujala, nilikuwa natumia almost zaidi ya 100,000 kwenda siku moja nakopatikana Nanga. Nanga mpaka kufika pale nimecollaborate naye clip zaidi ya 4,000. Pigie 4,000 mara plus kwenda.
Kwenda kurudi.
Yaani wasione tu Nanga amefika pale. Mimi nimetumia gharama nyingi kwenda kumtafuta Nanga Kuonyesha Watanzania kwamba Nanga ni huyu. Na mimi nilikuwa namuona after 2 years Nanga. Yaani watu wanavyomuona vile, mimi namuona huyu, mimi nilikuwa namuona huyu wa sasa hivi. Nasema huyu sio huyu anayemuona. Mimi namuona huyu jamaa huyu huku. Mara ya kwanza na shoot na watu content, Nanga walikuwa hamuelewi. Ah, jamaa alikuwaga na uaga zamani, sasa hivi bwana miausho. Nikamwambia brother tuna shoot. Calm down, tuna shoot. Nilichopenda kutoka kwake alinisikiliza. Nilimwambia acha ujuaji. Nanga mjuaji sana. Nanga ule uhuruka wake kwenye clip nini ndio yukogo vile.
Ndio.
Nanga mtu wa damu, mjuaji mbishi. Nikamwambia brother, mimi siwezi kubishana, mimi mtu wa mkoa. Ila nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Nisikilize mimi nataka nini. Mimi kuna muda Nanga nilikuwa nataka hadi maneno anayoongea. Nilikuwa nampa, namwambia Nanga, ongea hivi watu wanapenda ukiongea hivi. Kwa hiyo namkumbusha, ongea kitu fulani usisahau blaza. Poa, stand by na direct mimi action. Tuna shoot. Nanga ameenda, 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 nikana nafika namwambia da mdogo wangu sina chochote. Nikanamwambia kuhusu hela ya chakula nini, kwa sababu sehemu niliyomkuta walikuwa na shoot filamu. Lakini filamu ambazo mimi nilikuwa sizioni, hazionekani, watu hawazioni. Nikamwambia brother, kuna shoot filamu ziko wapi? Zinakupa nini? Mnakaa kwenye maisha ya makundi ambayo hayakusaidii chochote. Tutoke hapa, inabidi sisi tufanye kazi watu watuone. Tutengeneze, wewe ni noma sana kwenye utengenezaji wa content. Njoo huku. Imagine umbali wa kutoka Tegeta brother naenda kule.
Ambapo ulikuwa ni wapi, Temeke au?
Nilikuwa naenda Kitunda relini.
Mbali.
Kitunda unajua unapita airport.
Yeah.
Ndani kule nyuma nyuma kule. Mimi kumbuka hapo ni star tayari Mr. Maswala nishajipata, followers wangu nao wengi. Yaani nimeshafanya vitu vingi, nimeshaenda kwenye sehemu kubwa, nimeshakutana na wasanii, nimeenda kwenye ma event akina Marioo, akina nani, nimeshahusika. Yaani nishakuwa mkubwa yani watu wakiniona wananijua wao Shaffih. Kwa hiyo nilikuwa sio mdogo tena. Kwa hiyo nimemfuata Blaza kwa sababu ya mapenzi, lakini pia mimi ni shabiki, yani nilikuwa ile shabiki ndakindaki. Hadi content zilizompa Nanga umaarufu mimi nazijua. Na ni content ambazo mi asilimia nyingi nimeandika. Kwa hiyo ni brother ambaye nilimshukuru kwamba oya, mimi nakusikiliza mdogo wangu afu to punch. Bek tatu ambao nimeshoot na Baby Drama na yeye. Tulikuja mpaka Goba tukashuti.
Mjomba.
Mjomba, narudi Vigwaza, kwa dada, baba mkwe ambao nimeshoot na Zecuti, kuna maji na kuna maji nyingine ya msimu wa tatu ambayo inadondoka, nasubiri tu akitoka kwenye mitikasi yake akirudi, ambayo pia itakuwa na wasanii kibao wa zamani na wa sasa hivi, wakina Mtanga na watawaona humu ndani. Hiyo yote ni kutengeneza ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo Nanga mpaka kufika pale ni jasho ambalo nimelipambania kwa muda mrefu sana. Ndio maana mimi nikimuonaga Nanga huwa na fly sana kuona jamaa na move, kwa sababu mimi sina wivu wa mafanikio ya Nanga.
Okay.
Ndio maana hata alipopata tuzo mimi nilitoka nilipokuwa nilienda kumpeleka sehemu ya kuchukua tuzo. Kuchukua tuzo yeye ni kama nimechukua mimi.
Sure.
Sehemu ya mmoja anatakiwa kuchukua tuzo, inabidi achukue. Kumbuka Nanga anashirikiana na mimi. Kwa hiyo tuzo aliyopata yeye, sasa nimepata mimi.
Sure.
Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni unyama, kwa ushindi ulikuwa ni wetu kuliko ambavyo asingepata hata Nanga. Kwa da kuona mapambano yote yale. Nanga amechukua tuzo kubwa ambayo hiyo tuzo amechukua Asma kwa kike. Sababu Nanga alichukua mchekeshaji bora wa kiume.
Turudi kwa Asma. Asma alivyochukua akagawana na Mama Chanja.
Yes.
Nanga alivyochukua.
Watu wengi sana wamuuliza kuhusiana na hela. Naweza nikazungumza ili si kwa ubaya. Nanga mimi hakunipatia hela yoyote hata mia kwenye ile fedha ambayo alishinda. Lakini siwezi kumlaumu. Siwezi jua, labda huenda alikuwa na changamoto zake au alikuwa na matatizo yake. Kwa hiyo kwenye swala la pesa ndio maana sikutakaga kuwahi kulizungumzia popote, na wala nikiulizwa hilo swali huwa naruka, kwa sababu litaweza kutengeneza ugomvi labda baina ya mimi na Nanga.
Na Nanga.
Watu wanaweza kusema, kwa jamaa kumbe alikuwa anaona pesa zangu, yani anazionea. Si unajua hizo eh? Kila mmoja ana nafsi yake. Mimi na Nanga tuko poa, ni washikaji, ni brothers ambao tunafanya kazi, ni mwanangu, ni kijana wangu, lakini ni kaka yangu.
Umeona? Kwa kwenye issue ya fedha alikuwa labda huenda na changamoto, alikuwa na majukumu ikabidi ayakave. Kwa hiyo mimi naona haikuwa yani kinyamwezi tu, hatuna shida yoyote.
Fresh kabisa. Lakini kwenye tuzo za Cheka Tu ulipata tuzo. Kule ulikosa huku ukapata.
Tuzo ya Cheka Tu nilipewa best promotion kwenye platform. Tena namba 1 mzee. Tena kanikabidhi president wa Cheka Tu Koi mwenyewe. Kwamba oya tuondoke hapa.
Okay.
At least kwangu ilikuwa faraja, nikaona da, mimi sijawahi kushinda chochote kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo ilikuwa tuzo yako ya kwanza hiyo.
Yani sijawahi kushinda chochote kwenye public ya watu wengi wakiwa wananitazama. Kwa hiyo Cheka Tu ilikuwa ni sehemu ya kwanza kuonyesha namna ambavyo watu wanatakiwa wanitambueje, kwamba huyu jamaa kapambana kafika hapa anahitaji kupata tuzo. Mimi sio mchekeshaji bora, mimi nasemaga mimi sio mchekeshaji mzuri. Na ndio maana hata kwenye orodha ya wachekeshaji bora naweza nisiwepo, ila mimi ni mfanyabiashara wa comedy. Ndio maana mimi huwa sioni wivu au sioni nani mchekeshaji mwingine akishinda Leonardo, akishinda Ndalo, akina Tex, cause wana deserve, wana uwezo. Umeona? Si kila wote tupitie kwenye mule mule ambapo wanapita. Ila tunakutana, tunabonga, tunafanya hivyo. Kwa hiyo mimi sikuwahi kushinda chochote kwenye tuzo. Sijawahi kushinda chochote kwenye maisha yangu. Zaidi ya kushinda janga la umaskini lile la kipindi kile, kufika kwenye hatua hii na kupata tuzo ya Cheka Tu.
Yeah, sure. Koi akifanya promotion ya Cheka Tu, ya show zake za Cheka Tu, mtu pekee ambaye anamtumia sana ni Shafii.
Yeah.
Mna push to the maximum, michongo inakuja, watu wanatoboa.
Sana.
Lakini ujue tukisema president wa comedian ya stand up comedians, ndio moja kwa moja tutamlenga Koi. Lakini in terms of numbers, karibu 99% watu wote wamempita numbers Koi.
Sasa nataka nikupe kitu kimoja ambacho
Hii imekaaje? Kwa nini ana namba ndogo? Kwa nini mna namba kubwa?
unachotakiwa kujua, achana hata na Koi ambaye tumemzidi nao. Kuna mtu ambaye huenda hata Tanzania haimjui, Clay. Clay ni mdogo wake Koi. Genius kinoma. Hana Instagram, hana numbers, lakini ndio kiini kikubwa cha Cheka Tu. Miongoni mwa watu ambao wana push industry ya comedy, ya stand up comedy iweze kukua na kuwapa thamani wachekeshaji. Wewe unamjua? Namba si kila kitu kwenye maisha. Kuna watu walipata numbers leo hii watu hawajui. Numbers sio kila kitu. Tunatakiwa tujue mchango mkubwa wa watu wanaofanya nje na numbers. Watu wamepambania majukwaa ya kuwe, wameubeba mabegi ya misumari ili watu wengine waweze kushine. Hatuwajui. Kwa hiyo tusitake kujaji eti numbers. Numbers ni nini?
Okay.
Leo hii kuna mdogo anaposti tu kwa content, so stars anapata numbers zaidi na zaidi.
Sasa kama mkubwa na numbers ndogo, afanye nini ili awe na apush kwa namba ziwe kubwa?
Namba sio kitu. Namba sio kitu kakaangu. Siamini kwenye numbers mimi.
Okay. Wewe uamini kwenye namba, mimi naamini kwenye namba. Ukisikiza story ya Shafii wakati anajitafuta alikuwa anatafuta sana numbers. Watu wa pay attention, wamsikilize, wamtazame pia. Ndio maana ukasema clip ya kwanza 50K, mara pap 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 100K. Hizo zote ni numbers.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.